Bongo Trendy TV.
And yes, of course, I hope uko poa, I hope upo good kabisa. Ilikuwa ni safari ya muda mrefu kidogo kutoka Dar es Salaam kuja hapa Mtwara, and final niko hapa Nangwanda Sijaona. And of course bana, short history ya huu uwanja bwana, kuna mwanaharakati mmoja ambaye alipigania uhuru anaitwa Lawi Nangwanda Sijaona, na kazi yake ya kwanza huyu jamaa alikuwa ni mwandishi katika gazeti la Habari Leo. And of course alipigania uhuru. Mshori kwa ni miongoni mwa watu ambao mashuhuri pengine back in the days alisababisha kupata uhuru wa Tanganyika. And hapa bana ndio bana uwanja unaitwa Nangwanda Sijaona. And of course show ya Ibraah Coming Home, au so hii ni show yake Ibraah ya kwanza kusimama yeye peke yake. Sasa ile show inafanyika hapa katika uwanja wa Nangwanda Sijaona. Kama unavyoweza kuona vio uwanja ni mkubwa kweli kweli. So stage hii bwana, Jumamosi tarehe 27 hapa pata happen ile kinoma noma. Sasa jukumu langu pia ni moja tu, kupiga story na watu wa kikazi hiki. Je, wameiandaje ama wamejipangaje kupitia hiyo show? Mwanangu njoo mara moja hapa. Je, tupige story mbili tatu bwana. So unajua Chinga anakuja nyumbani, coming home. Unaitwa nani mshikaji wangu?
Mimi naitwa Gandhi.
Angalia, tuangalie kule kamera. Nani unaitwa?
Mimi naitwa Gandhi.
Bwana Gandhi. Wewe ni mkazi wa hapa, umezaliwa hapa eh?
Ni mkazi wa hapa na nashinda eneo hili hapo kila siku.
Okay. Sawa, sawa. Bwana, tarehe 27 Jumamosi hii kina happen. Ibraah anakuja nyumbani, yeye kama yeye akiwa na lundo la wasanii. Umejiandaje kumpokea Chinga?
Ibraah ni kijana wetu, ni mwanetu kama nilivyo mimi natokea pia, so yani sio kwamba mkazi wa hapa, mimi natokea Tandahimba pia.
Okay. Okay.
Kwa hiyo Ibraah namfahamu tangia mdogo, anaanza kuimba imba harakati zake nini, na yeye namfahamu pia.
Oh. So ni mwanao.
Kwa hiyo ni mwanangu, kwa hiyo tunamkaribisha.
Okay.
Tunamkaribisha nyumbani. Karibu kukaya.
Okay.
Kwa hiyo hamna shaka.
Wewe dude gani la Ibraah ambalo unalikubali sana sana?
Dude la Ibraah napenda sana Jipinde.
Ipinde.
Hata nimekubali pia naikubali.
Okay, ushakuumizwa back in the days kidogo.
In short ngoma zake zote nazikubali. Pia yani mimi ni shabiki.
Sawa.
Licha udogo mdogo wangu lakini pia ni shabiki.
Ibraah nakufahamu kabisa, hataki kuona hapa leo hii Ibraah nakufahamu.
Hamna, kipindi kile nadhani hatukuwa washikaji lakini nilikuwa namuona kwa sababu mitaa ambayo alikuwa anashinda shinda maeneo yale studio na nini. Na mimi pia nilikuwa napita pita, kwa hiyo nilikuwa nakutakuta na wasanii wenzie. Nilikuwa nakuta nini, yeye pia yeye alikuwa mdogo mdogo. Kwa hiyo sidhani kama yeye mimi ananifahamu.
So tunaanguka hapa tarehe 27. Unavaa unapendeza, unakuja na baby, unakuja peke yako?
Mimi niko na wife, nadhani nitakuja naye.
Unakuja na wife. So unaambia nini watu ambao wako hapa maeneo ya Nangwanda Sijaona, au sio?
Nitakuja.
Wanasubiri pia hiyo show, labda pengine wengine ambao hawana mpango labda wa kuja. Una motivate vipi watu? Hebu tu bwana, kita happen, njoo tumsupport mtoto wa nyumbani.
Ni kweli kita happen, Ibraah ni mtoto wa nyumbani. Kwa hiyo karibuni sana, hakuna shida. Kila kitu kipo sawa na sisi ndio tunashinda maeneo hayo, kwa hiyo kila kitu kipo sawa. Kama unavyoona uwanja umetulia, mageti yote yako sawa, na ulinzi utakuwepo, kwa hiyo hamna shida. Ni nyumbani, hatuwezi kumwangusha kijana wetu.
Okay. Okay, mimi nashukuru bwana mzee wangu.
Asante sana.
And of course endelea kupiga story na wana ambao wapo katika uwanja huu wa Nangwanda Sijaona. Kama nilivyokuambia kwamba huu uwanja una historia bwana. Mzee Lawi Nangwanda Sijaona alikuwa ni miongoni mwa watu ambao walipigania mishe za uhuru wa Tanganyika back in the days. Sasa niko na wana wengine ambao wako hapa lakini pia wamekuja kucheki labda mazoezi ya timu fulani, and then kama tunafahamu kitakuja ku happen hapa. Oh, inakuwaje mzee?
Fresh kama kawaida.
Kama kawa.
Kama kawaida. Vipi Mishi?
Hapo maeneo ya Nangwanda Sijaona hapa mzee wangu. Unaitwa nani?
Naitwa Sigifrid Mgole. Yes.
Na hii unatumia ni nini?
Hii inaitwa Alkasusu.
Bwana.
Hivi ni vinywaji vya pwani hivi.
Okay. Na huko Mtwara pia ni pwani, kuna bahari. Niko right?
Yes, uko right.
Okay, sawa. Tuzungumzie Jumamosi ambayo tarehe 27 tunafahamu kwamba Ibraah anarudi nyumbani akija na lundo la wasanii kibao. Kwanza hii moment unaizungumziaje?
Hii moment kwangu itakuwa ni ya kipekee kwa sababu nikijizungumzia mimi kama mimi, kwanza Ibraah sijawahi kumuona live, kwa hiyo nahisi nitamuona live akiperform na ni nyumbani, na itakuwa ni ya kiburudani zaidi kwa sababu atakuja na wasanii kibao, atakuja na Mnyamwezi Wizi, Country Wizi.
Yes. Nani huyo? Countries. Okay.
Yeah, atakuja na wengine kibao ambao sijawahi kuwaona face to face, nahisi nitaona for first time.
Labda una chochote cha kumwambia Ibraah?
Cha kumwambia Ibraah kwanza nimpe pongezi kwa alipofikia, kwa sababu ni msanii fulani ambaye ni kwa muda mfupi sana ameshine. Ameanza mziki kwa muda mfupi sana na amekuwa maarufu na kujulikana na anafanya vizuri katika mziki wa Bongo Flava kwa Tanzania, na hata ukizungumzia East Africa ukiwataja wasanii wanaofanya vizuri, hautomwacha msanii Ibraah, yuko vizuri. Yeah.
Story nzuri ni kwamba shemeji yenu mpya kutoka kwa Makonde Harmonize anakuja, Brianna. Unatamani kumuona shemeji yako mpya kwa Harmonize?
Ni matumaini yangu nikimuona na itapendeza kwa sababu unajua Konde Boy akosei, mara nyingi anakuwa anachukua vyuma. Kwa hata huyu ni chuma, chuma kweli kweli, pisi.
Vile vilivyopita na hivi kipi kikali umeweza kukikubali labda kwa haraka haraka?
Vyote ni vikali, lakini wanasema huyu ni mzuri zaidi kwa sababu wenyewe wana kauli yao Waswahili wanasema kuna black beauty lakini white is wonderful.
Okay.
Yes.
Bana, mimi nashukuru kwa sehemu yako. Kwa tusikose tarehe 27, au sio?
Sikosi, sikosi, sikosi.
Okay, niko na mwanangu mwingine, huyu jamaa ni shabiki wa Manchester United. Inawezekana bwana huyu jamaa furaha yake inakuja kwa baba, yani kwa wiki inakuja furaha mara moja tu. Maana Manchester na juzi kati ni fresh. Mzee, inakuaje?
Bomba inakwaje?
Uko poa kabisa.
Ya, niko poa, niko poa.
Naona unashusha kidogo kiburudisho, taratibu tunashusha mwili.
Alkasusu, Alkasusu mjarabu.
Haya.
Ya.
Okay, sawa. And tuko hapa Nangwanda Sijaona, tunafahamu Ibra anafanya show siku ya Jumamosi. And kwa habari nzuri kwamba yuko na rundo la wasanii mbalimbali ambao wanaweza kufika hapa kuja kumsupport Ibra. Unazungumzaje kwanza hii moment ya Ibra kuja nyumbani kuwashukuru kwa kumsupport kijana wenu?
Kwanza hii ni bonge la moment. Afu pia nilikuwa naisubiri sana. Yaani nilikuwa nawaza hichi kitu kiweze kuja kutokea, lakini nashukuru Mungu amwezesha Ibra amenaniliwi moment. Kwa hiyo ni bonge la moment na pia tunaishukuru pia.
Okay.
Yeah.
Kuna watu pengine ambao wanachonganisha wasanii kutoka Mtwara na wasanii mbalimbali. Kitendo cha wasanii wa Mtwara kusinishwa na wasanii mbalimbali kama vile Harmonize kusinishwa na Diamond ambaye ni bosi wake wa zamani, pengine bila Diamond pengine Konde Boy asingekuwepo leo. Labda unaambia kitu gani ambacho mashabiki wanachonganisha hawa watu, lakini pia tumeona Ibra akichonganishwa na kina Rayvanny, vitu kama hivyo.
Ninachoamini mimi sio bila Diamond kwamba Konde Boy asingekuwepo. Hapana, ila bila Mungu Konde Boy ndo asingekuwepo. Kwa hiyo issue ya kushindanishwa kwanza ni yani niweze kusema issue ya kushindanishwa bwana, ukiona kwanza mtu fulani unafananishwa na mtu fulani, ujue mnalingana uwezo au la, mko top, yani wote mko top. Kwa hiyo mimi naona issue ya kawaida sana. Yeah.
The good news kwamba Harmonize na Ibra wametoa dodo inaitwa kama addiction, sio addiction, kitu kama hicho. Ngoma kwa ajili ya show. Unazungumzaje ile ngoma? Watu kama wanataka masuala fulani hivi ya bia bia hivi, mtu akishapata lipombe lake anakuwa kama haelewi.
Of course ni bonge la ngoma, afu pia na bonge la vibe. Kwa hiyo yani wako vizuri sana, hongera sana kwa ile ngoma, iko vizuri. Yeah.
Wewe miongoni mwa watu ambao wanasubiri kumuona shemeji yako mpya kwa Harmonize, Brianna.
Yeah, ni mmoja wao.
Okay.
Yeah.
Unamuonaje kile chombo?
Bonge la shemu, bonge la shemu. Yeah.
Anawazidi ambao walipita nyuma kwa Harmonize.
Anawazidi kwa 100%.
Una uhakika?
Of course na uhakika anawazidi. Nimemkubali sana yani.
Hebu tuambie bei ya kiingilio imekuwa rafiki sana kwenu nyinyi.
Yeah.
Kuhusu bei vipi, mmeridhika nao wana Mtwara?
Hii bei bwana tumelizika nayo. Tena tumelizika nayo kwa 100%.
Okay.
Kwa sababu ni bei kawaida na imani tutajitokeza kwa wingi, kwa hiyo tutajaa sana hapa Nangwanda sijaona siku ya Jumamosi. Tutakuwa kibao yani. Yeah.
Sawa. Wengi tamani kumwona Ibra na perform ngoma ipi ya kwanza katika zile ngoma zake ambazo amezitoa. Kuna Nimekubali, kuna ile pia yake ya mara kwanza, kuna mangoma kibao Jipinde, kuna Upande, kuna Mapenzi, ngoma ziko nyingi za Ibra. Ipi ungetamani aweze kuperform siku hiyo ya kwanza kabisa?
Nilitamani sana aanze na ngoma ya Wandoto.
Wai wa ndoto.
Yani kumbusha mbali sana hiyo ngoma, yani kumbusha mbali sana hiyo ngoma. Pia naipenda sana, naikubali sana katika ngoma zake, yani ambayo ya kwanza ambayo naikubali na pamoja na ya Wandoto yani.
Ushakuumizwa nini?
Hapana, ila hiyo ngoma hiyo
Nakubali sana.
naikubali sana.
And of course kina happen tarehe 27 siku ya Jumamosi, and sisi tuko mapema hapa Bongo Trendy pamoja na Mbengo TV kukupa zile habari zote ambazo kitakuwa kimeendelea kwenye siku muhimu kabisa ya Chinga Day. Tunafahamu kwamba Ibra TZ anakuja kuperform nyumbani kuwapa shukrani wana Mtwara wote, lakini pia wana ambao wanasupport muziki. Cha msingi ni kwamba usisahau kufika eneo hili, haijalishi uko wapi, maeneo ya karibu, Lindi, Kilwa, wapi, Tandahimba, Chitohori, Masasi, make sure unafika hapa and kuja kumsupport na kumwona msanii Ibra. So kwa updates zote endelea kutufuatilia vizuri Bongo Trendy TV pamoja na Mbengo TV. Till next time, na Ngwanda, uwanja umefilika kweli kweli baba.
Exclusive Bongo Trendy TV.